Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi yuwafi ni'ma wa yukafi mazida wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu at-ta'allum wa at-ta'lim wa nafa al-intifa' wa fadl al-istifada wa fadl al-istifada wal hath ala tamassuk bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dalalatan ala khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Tukiendelea na tafsiri yetu al-Muyassara katika maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika juzu amma, tulikuwa bado tukisherehesha al-muqaddima au introduction ya suratul A'la, na leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia tuguse aya ya kwanza. Mwenyezi Bismillahir Rahmanir Rahim, sabbihisma rabbikal a'la. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya utangulizi tuliotanguliza katika sura hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akianza kwa kusema ulitakase jina la Mola wako lililokuwa juu, ile juu isiyokuwa na sehemu yoyote. Wanachuoni wanasema sehemu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaviumba, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hana sehemu anaokaa ama sehemu anavoishi ama sehemu yuko permanent. Kama sisi, kama mimi hivi nimekaa kiti, niko sehemu ya kiti. Mwenyezi Mungu hasifike na sifa kama hiyo ya upungufu, na ndio ikakuja sabbihisma rabbikal ala, ulitakase jina la Mola wako lililokuwa juu, lililokuwa katika daraja iliyokuwa juu au daraja isiyokuwa na sehemu. Tukasema kulitakasa jina la Mwenyezi Mungu, sabihi, umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina zake, umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake, umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maamrisho yote aliamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika makatazo yote aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi umtakase Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasifike na sifa yoyote ya upungufu katika viumbe vyake. Hairuhusiwe kulipa jina kwa kumupa mtu jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpanga mtu jina ya Allah au kumpanga mtu jina ya Rahman. Jina za Mwenyezi Mungu hairuhusiwe kupewa yoyote isipokuwa kuongeza na ubudia mbele yake, kama mfano Abdul Karim, Abdurrahim, Abdullah, Abdurrahman. Hizi unaongeza sifa ya ubudia, unaongeza sifa ya ubudia mbele, hiyo ya juzu. Lakini kumuita mtu moja kwa moja kwa jina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hairuhusiwi. Katika majina ya Mwenyezi Mungu kuna zile zenye mtu anaweza akapewa hizo sifa. Naam, na kitu ya kwanza ni kutofautisha baina ya majina, jina za Mwenyezi Mungu au jina na sifa. Katika jina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifai kuipa mtu yoyote isipokuwa kuongeza kabla yake sifa ya ubudia. Lakini katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au majina zake zagawanyika hivyo hivyo sehemu mbili. Kuna baadhi za jina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizo baadhi za jina zinaitwa jina za Jalal, jina za Mwenyezi Mungu zenye utisho, zenye utisho, zenye kuogopesha. Hizo majina haifai kwa mtu yoyote kujipamba na hizo jina. Mfano Al-Mutakabbir, yani sifa ya kibri, ya kibria, hilo ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii haifai kwa mtu yoyote kujipamba kwa namna yoyote katika sifa kama hizi. Lakini kuna hizo baadhi za sifa zinaitwa masifa za Jamal au za Jamal. Hizo sifa za Jamal yaruhusiwa mtu kujipamba na hizo sifa. Na katika hizi sifa za Jamal unaweza kujiita, unakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitwa Latif, yani mpole.
Inatakikana wewe Muislamu, wewe mwaminifu, waweza kuchukua jina kama hizi ukajiitwa hivyo hivyo Latif. Na katika sifa majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala za sifa za Jamal, yaruhusiwa sisi kuchukua hizo majina na kujipamba na hizo majina. Mtu anaweza kuwa na elimu, tunamuita fulani ana elimu, yani ni alimu, ni mjuzi, lakini na hiyo ujuzi na hiyo elimu ni moja katika sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haijamaanisha kama huyu tunamuita ana ujuzi, anaitwa alim, tunamlinganisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapana, kwa kuwa yeye anajipamba na sifa moja katika masifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini haijamaanisha wanakuwa kwenye mustawa moja au anakuwa anamkaribia Mwenyezi Mungu au anamkaribia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiitwa alim, elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni elimu kwa kila kitu, lakini huenda huyu mja ana sifa ya elimu kwa jambo fulani, kwa jambo moja fulani, na ukataka kujua ujue kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala elimu yake hakuna kiumbe yoyote anaweza fikia kiwango ya elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi wenyewe binadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusifu na sifa ya upungufu katika Suratul Ahzab aya yake ya 116, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wahamala ala insanu innahu kana dhaluman jahula. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufirmia kama mwanadamu kivyovyote atakuwa na elimu, kivyovyote atakuwa na hali yoyote, mbele ya Mwenyezi Mungu anabaki kuwa ni mjinga tu. Yaani elimu yake kwa Mwenyezi Mungu haifai chochote. Hata vile vile watu viumbe ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunawakonsidere kama ni viumbe wana ujuzi zaidi yetu sisi binadamu. Twende kwa majini, wa majini tukienda katika suratu saba, aya yake ya 16 mtapata mwenye majini walipokuja kubainika kama Nabii Suleiman alayhi salam amekwisha kufariki kuanzia kitambo miaka iliyopita, walikuwa hawajui. Je, majini wangekuwa na elimu kweli yenye sisi tunawaitakidi kama wanao elimu zaidi, si wangejua kama Nabii Suleiman amefariki zamani? Lakini kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil adhabi al-muhin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza, lao kana wangekuwa najua hao majini wangekuwa na elimu ya ghaib, wangekuwa na elimu ya zaidi, wangejua kama Nabii Suleiman amefariki zamani, na hawangeendelea kuishi katika kujiadhibu, kuendelea na adhabu ya kutumika makazi ngumu zenye walikalifishwa na Nabii Suleiman alayhi salam. Hivyo hivyo malaika ni viumbe tunategemea kama wana elimu iliyokuwa ya juu zaidi. Tukirudi katika Suratul Baqara aya yake ya 32, Mwenyezi Mungu aliposema wa'allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Malaika walijibu nini? Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yani baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjuza Nabii Allah Adam, wa malaika moja kwa moja wakamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanak la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kwa kuwa wanachuoni wanavyosema alishtiraku fil wasfi la ta'ni alishtiraku fil wasfi wala fil qadri. Ndio wanachuoni wanasema mnaweza kuwa na sifa moja, wewe unaweza kuwa na sifa moja na mwenzako, lakini mtatofautiana. Kwa nini? Kwa sifa fulani au kwa daraja fulani. Ndio wanachuoni walisema hivyo. Maana yake unaweza kuwa na jina, unapewa sifa kati jina ya sifa moja katika masifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haijamaanisha kama wewe unakuwa na elimu kama ujuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina kuna majina zinaitwa Asmaul Jalal. Hii majina za kutisha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haifai sisi kuzitumia. Nena wanachuoni wakasema hizi sifa zenye zilikuwa za au majina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zilizokuwa za kutisha, za utisho, inatakikana sisi tujipambe na kinyume ya hizi majina, masifa au hizi sifa. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-mutakabbir, Mwenyezi Mungu mwenye kuwa na kibri, na kibri yote ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi na wewe au binadamu inatakana tunajipamba na sifa ya kinyume, maana yake inatakana na sifa kujishusha, sifa kujikuwa dhalili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika majina ya Mwenyezi Mungu au sifa za jina za Mwenyezi Mungu zenye kuwa na jamal, zenye kuwa na upole, kama Latif, kama Rahim, hizi majina na mfano zake zinatakikana tunajipamba na hizo hizo majina na hizo hizo sifa za hizo majina. Maanake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Rahim, na wewe unatakikana ujipambe na sifa ya Rahimu, mwenye kuwa na huruma, na wewe hivyo hivyo unatakikana ujipambe na sifa ya kuwa na huruma. Ilivyokuja katika baadhi ya hadithi, katika hadithi sahihi ilikuja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliposema, ayajizu ahadukum ayaksiba alfu hasanatin fil yawm, je, anashindwa mmoja wenu kuchuma thawabu 1000 kwa siku? Akasema man qala subhanallah bihamdi mi'ata mara, akasema nini? Mwenye kuchuma, mwenye kusema, mwenye kutaja kila siku anastaja ama anafanya dhikri subhanallah bihamdi mara 100 kwa siku, malipo yake ni nini? Kutiba lahu 1000 hasana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamwandikia malipo thawabu 1000 kwa siku. Wa hutu anhu 1000 khati'atan, na hivyo hivyo wanamfutia madhambi 1000. Au kama ilivyokuja katika riwaya, au moja katika hizi vitu mbili, swatu utaandikiwa thawabu 1000, swatu utafutiwa madhambi 1000. Na katika riwaya nyingine ya hii hadith ilikuja man qala subhanallah bihamdi mi'ata mara fil yawm, mwenye utasema subhanallah bihamdi, yani unamtakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenye hana ushirika, hana upungufu yote katika uumbaji wake, hana upungufu wote katika majina zake, hana upungufu wote katika amri zake, hana upungufu wote katika makatazo yake. Unapotaja subhanallah bihamdi mara 100, ilikuja katika hadithi ghufirat lahu dhunub walau kana mithlu zabadul bahr, anasema atasamehewa mwenye kuitaja mara 100 kwa siku, atafutiwa madhambi hata kama madhambi zake zitakuwa mfano ya mapovu ya bahari. Na hii jina katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kujipamba nazo, ikiwa kama zinaruhusiwa baadhi za sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona katika jamii zetu kuna watu wanaitwa Hakim, kuna watu wanaitwa Latif, kuna watu wanaitwa Rahim, kuna watu wanaitwa Karim. Hizi ni katika masifa za kujipamba, ninaruhusiwa sisi kujiita nazo, kwa kuwa hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya hadithi alikuwa akiita hizi masifa za Mwenyezi Mungu au majina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye sifa ya jamal, Mwenyezi Mtume alikuwa akizitumia hivyo hivyo. Ilikuja katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila akimtaja Nabii ala Yusuf alayhi salam, akimtaja kwa sifa gani? Karim ibn Karim, akimtaja Karim ibn Karim, na Karim ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulikuwa moja katika maswahaba alikuwa akiitwa Hakim ibn Hizam. Huyu Hakim ibn Hizam, Hakim ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Mtume hakubadilisha jina lake. Na tuliona katika wengi katika maswahaba au wengi waliposilimu, alikiwa na jina yoyote mbovu, jina yoyote na wasiwasi kisheria, moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibadilisha jina. Utakuta mtu alikuwa akiitwa Abdul Uzza, yani Abdul Uzza maana yake muabudu Uzza. Uzza ni katika masanamu ya kike ya ndani ya wale mamshirikina walikuwa akiabudu. Moja kwa moja nakuta Mtume aliposilimu huyu sahaba, moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akabadilisha jina lake na likawa Abdurrahman. Na ilivyokuja katika tarehe au katika sira, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alibadilisha zaidi ya majina 70 ya maswahaba kwa kutokana na nini? Zilikuwa na sifa mbaya au haziende kimfumo ya kisheria. Ndio utaona katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna baadhi ya majina inaruhusiwa sisi tukazitumia, na majina zingine za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaruhusiwa, lakini baada ya kuongeza sifa ya ubudia mbele yake. Abdurrahman unaongeza sifa ya ubudia.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina 99 ilivyokuja katika hadithi. Anasema inna lillahi tis'atu wa tis'una isman faman ahsaha dakhala aljanna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majina au sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala 99. Mwenye kuzijua vizuri na kuzihakikisha basi atakuwa mwenye kuingia peponi. Wanachuoni wanasema katika masifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza kuna kitu inaitwa atahaquq. Atahaquq maana yake kuzihakikisha majina unazijua, kuzihifadhi na kuzijua na kuwa na kuzisikiliza kila siku. Kisha ataaluk, kisha kutaaluk ni majina, kufungamana na hizi majina, lazima unafungamana na hizi majina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya mwisho atakhaluq, na takhaluq maana yake kujipamba na sifa ya hizi majina za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala an yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin wa fil islam mukhlasan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sallam.